TARI Marathoni, twende tukimbie kwa afya njema, taifa tujenge. TARI Marathoni, mikono juu, kilimo chimo chenje, Tanzania mbele. Twende wote, tusonge mbele, nguvu ya umoja, mafanikio tele. TARI Marathoni mwaka huu, afya na maendeleo ndiyo njia yetu. Asubuhi imepambazuka, twaanza safari kwa tabasamu na matumaini ya kesho iliyo bora. Wakulima, watafiti na vijana, tunakutana pamoja kwa lengo moja: mbegu bora, teknolojia mpya.
Leo tumekimbia mbio za afya, lakini kwa hakika tumekuja kusherehekea mbio kubwa zaidi za utafiti, maarifa, ubunifu na maendeleo ya kilimo Tanzania. Marathon ni ishara ya afya, uvumilivu, nidhamu, mshikamano na azma ya kufikia malengo ya taasisi hii muhimu kwa maendeleo ya kilimo nchini. Ndugu washiriki, ninapenda kuwakumbusha kuwa maendeleo ya kilimo hayawezi kupatikana kwa hatua za haraka bila uwekezaji wa muda mrefu katika utafiti, sayansi na teknolojia. Kwa miaka 10 iliyopita, taasisi yetu ya TARI imekuwa mstari wa mbele katika kuzalisha maarifa, teknolojia na ubunifu, ambapo wakulima wamenufaika kwa kuongeza uzalishaji, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuboresha lishe na kuongeza uzalishaji na kipato. Narejea kuwapongezeni washiriki wote wa marathoni hii mkiongozwa na walioongoza kuhitimisha mbio hizi, kwa sababu wote tumeshinda kwa kuhitimisha, lakini wapo waliotuongoza. Nimefurahishwa zaidi na mshiriki mmoja, mzee wangu Profesa Makundi, mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, ambaye ana umri wa miaka 75, kwa kuhitimisha na yeye mbio za kilomita 10. Ameniambia yeye kila anaposikia marathon huwa anakuwa kinara kuelekea huko kwenda kujenga mazingira ya kuweka sawa mwili wake na kuendelea kujenga na kuimarisha afya yake. Huyu ni mfano mzuri wa umuhimu na msukumo wa mazoezi na tija yake, na kupitia yeye niwahamasishe wengine kuona umuhimu wa kufanya hivyo. Tija yake ni kubwa sana. Nirejee kuwapongeza tena, niwashukuru, niwatakie kila laheri kwenye maonesho haya muhimu ya Nane Nane na sherehe za wakulima Tanzania ambazo tutazihitimisha tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2026 katika viwanja hivi vya Daktari John Samuel Malecela hapa Nzuguni jijini Dodoma. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.